Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi ninaitwa Pastor Simon Bigambo, ni mwana wa nabii Dr. Elisha Mlili wa huduma ya Ebenezer Restoration Ministry for All Nation, na ninapatikana jijini Dodoma, mtaa wa Makole ya Usomalini. Ninamtukuza Bwana kwa ajili ya neema yake na namtukuza Mungu kwa ajili ya kibali chake ambacho ametupa siku ya leo kwamba tukutane tuongee mambo mawili matatu ambayo yatakubariki. Nataka ni share pamoja na wewe vitu kadha wa kadha ambavyo vitabadilisha maisha yako baada ya somo hili ambalo unapata nafasi ya kusikiza. Wewe ambaye unapata nafasi ya kusikiza baada ya somo hili hautakuwa unachukulia vitu kwa wepesi. Unajua mpaka hivi leo kama dunia inapitia changamoto nyingi ni kwa sababu watu wengi wanadhania vitu vyote viko vile wanavyoviona. Watu wengi wanafikiria mambo yako namna wanavyoyaona machoni. Wakimwona mtu anaendesha gari basi wanadhania gari ilitokea tu akafanya kazi kwa bidii akapata gari. Wengine wanaamini fulani ameingia mashindano fulani, amegombea nafasi fulani na ameshinda. Biblia inasema sio wenye mbio wanaoshinda katika mashindano, lakini sio tu wenye akili wanaofaulu katika mitihani. Lakini Biblia inasema ya kwamba nafasi na bahati huwapata watu wote. Hapo kuna swala la nafasi, lakini kuna swala la bahati na kuwapata watu. Kwa hiyo mimi ninataka niongee leo kwa habari ya vita ya nafasi. Na katika mfululizo huu ninaamini Mungu atakwenda kubariki kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Yawezekana wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni dada, wewe ni kaka. Yawezekana ni mfanyakazi wa idara mbalimbali ama serikalini au kwenye sekta binafsi unafanya kazi. Lakini unakuwa unaweza ukaona mtu fulani anapata favor, safari za nje ya ofisi ni nyingi, anapata night nyingi, anapata fursa nyingi kiasi ambacho umekuwa ukitamani sana kuwa kama yeye, lakini umejaribu kila namna ya ulivyojaribu imeshindikana. Lakini ninachotaka kuambia kwamba ukiona mambo kama yanatokea, basi ujue kuna jambo ambalo mwenzio analijua alafu wewe hulijui. Yaani kuna mambo ambayo yule anayefanikiwa anayajua ambayo wewe huyajui. Na haya mambo ndio nataka niongelee hapa, na hizo siri ambazo zinawafanya baadhi ya watu wanainuka, wanafanikiwa, wanaenda mpaka watu wanainua vinywa kuwashangilia au hata kuwasema vibaya. Hayo mambo yanawafanya watu wafaulu. Hizo siri ambazo zinafanya watu wa aina fulani wanainuka, wanafanikiwa na wengine wanadidimia siku hadi siku. Hayo ndio nataka kuiongea. Kwa hiyo kipindi cha leo na siku ya leo nataka utege sikio lako, usishie njiani. Na kuna mambo ambayo utaongea mwishoni yatakufanya ubadilike. Utabadilika kiroho, utabadilika kihisia, lakini utabadilika kiufahamu. Maana maarifa ndio yatakufanya uvuke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nimesema leo ninaongelea habari ya vita ya nafasi. Vita ya nafasi. Mwanadamu wa kawaida anapita aina nyingi za vita tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Kuna watu wanapita kwenye vita ya nafasi, wengine wanapita vita ya ndoa, wengine wanapita vita ya familia, kuna ambao wanapita vita ya historia za kuzaliwa kwao. Namna tu alivyozaliwa inamsababishia vita. Kuna wengine asili zao zimewasababishia vita. Lakini leo specifically nataka niongee kwa habari ya vita ya nafasi. Lakini kabla sijachukua hatua yoyote, nataka niombe na wewe ambaye ni mtazamaji wangu na nitazama hapo, yawezekana uko nyumbani, uko kwenye biashara yako, yawezekana tu uko kwenye gari unaenda safari lakini umebatika kunisikiliza. Nataka niombe na wewe ili somo hili likawe la manufaa kwa ajili ya maisha yako.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye sasa hivi ananitazama wakati huu. Ninaomba neno hili likawe msingi halisi na likawe afya kwa ajili ya roho yake, nafsi yake, mwili wake, na hatimaye kumjenga na kumfikisha kwenye hatima njema ambayo mbingu zilimkusudia kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Katika jina la Yesu Kristo, abarikiwe sasa, abarikiwe roho yake, abarikiwe nafsi yake, na abarikiwe ufahamu wake, na hatimaye akazae matunda mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka tuanze kwanza kwa kusoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake wa 26. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake wa 26. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawaambia, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndiyo chakula kwenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa kuna shida kubwa ambayo inatokea leo kwenye dunia. Watu wengi wanashindwa kujua kwa nini hasa Mungu aliumba. Kabla hujaingia kujua nini maana ya vita ya nafasi, lazima nikurudishe kwenye kusudi la msingi la Mungu kuumba. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale samaki wa angani, samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama waendao juu ya uso wa nchi. Mungu akaumba kwa kusudi la kutawala. Mungu anatoa sababu ya kwanza ya kwa nini anaumba. Anasema wakatawale, wakatawale na kisha wakamiliki. Lakini Mungu anavotoa nafasi kwa mwanadamu akatawale, anampa nafasi, anampa nafasi, anampa fursa. Maana nafasi ni fursa ya kimungu ambayo mtu anapewa ili kwenda kutimiza kusudi fulani kwenye uso wa nchi. Mungu anatoa nafasi ili mtu akatekeleze kusudi fulani juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo mwanadamu anaumbwa kwa mara ya kwanza, anapewa kitu cha kwanza ni nafasi. Anapewa cha kwanza kabisa ni nafasi. Nafasi hii anapewa ilikuwa nafasi ya kutawala, lakini pia nafasi ya kumiliki. Kwa hiyo Mungu anamuumba, anampa nafasi. Alafu kila nyuma ya nafasi kuna kusudi. Mungu anamwambia kusudi la kupewa nafasi hii ni kwenda kutawala na kumiliki. Anapewa nafasi, anapewa na kusudi. Lakini baada ya hayo, mwanadamu huyu aliyeumbwa, Mungu anaachilia vitu ndani yake vitakavyomruhusu akae kwenye nafasi. Unajua watu wengi leo wanashindwa kukaa kwenye nafasi kwa sababu hawajui hasa kusudi la Mungu kuwapa nafasi. Na watu wengi leo tumekaa makanisani, mtu anaomba kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Anaomba mfululizo akizania kwamba kwa maombi peke yake atajaza nafasi. Hapana. Kusudi la kwanza alikuwa ibada. Wakati Mungu anaumba, kusudi la kwanza ilikuwa ibada. Hapana. Ibada ilikuwa na kusudi lake jingine. Kusudi la kwanza ilikuwa ni mtu atawale, amiliki. Baada ya kupewa kusudi la kutawala na kumiliki, ili mtu aweze kutawala lazima awe na siri za kutawala. Unapopewa kutawala, maanake unapewa mamlaka, unapewa kumiliki. Hakuna kitu kinamilikiwa bila Siri. Kwa hiyo Mungu akaiweka ibada kama msingi wa kufunua siri za mtu kutawala. Ibada inaletwa kama sehemu maalum inayomuunganisha mwanadamu na Mungu ili Mungu afungue, Mungu afunue siri za mwanadamu kutawala, ili Mungu afunue siri za mwanadamu kutumikia kusudi alilopewa. Kutumikia kusudi alilopewa. Amepewa kutawala, amepewa kumiliki, lakini hauwezi kutawala kama hujui siri za ufalme. Na siri hizi hazifunuliwi hivi hivi. Siri hizi Mungu ameziweka kwa ajili ya watu. Ndio maana ukisoma Efeso sura ya 3 ukianzia mstari wa 7 na kushuka, Biblia inasema kuna siri ambazo hata malaika hawazijui, lakini zinafunuliwa kwa kanisa. Zinafunuliwa wakati gani? Zinafunuliwa wakati wa ibada. Zinafunuliwa wakati wa ibada. Ibada kazi yake ni kufunua siri za Mungu zinazoimarisha kusudi, zinazoimarisha nafasi ya mtu aliyopewa na Mungu. Sasa mtu anaweza akafanywa kuwa daktari, anaweza akafanywa kuwa askari, anaweza akafanywa kuwa mwalimu, anaweza akafanywa, ili afanikiwe kwenye hiyo nafasi lazima apewe siri za kusimamia hiyo nafasi, na hizo siri zinapatikana kupitia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nimetaka kufundisha sana kwa habari ya vita ya nafasi? Kwa nini nimetaka sana kufundisha juu ya vita ya nafasi? Jambo moja unataka kulijua ni kwamba hakuna nafasi iliyo wazi chini ya jua, kama ambavyo hakuna kitu cha bure chini ya jua. Yaani hakujawahi kuwa fedha ya bure, hakuna nguo ya bure. Mtu anaweza akakupa gari akwambia nimekupa hili gari sikudai. Sikudai. Anakupa gari anakuambia sikudai, nimekupa bure. Usiamini. Hilo gari sio la bure, kwa sababu kuna mahali amelilipia gharama. Na kama kuna mahali amelipa gharama kulipata hilo gari, kuna namna pia utalipa. Kuna namna utachangia. Anaweza asikulipishe kabisa, lakini kuna vitu ambavyo wewe kwa sababu umepokea utakuwa unalipa siku kwa siku, utakuwa unachangia gharama aliyokuwa ameitoa siku kwa siku, ili hicho kitu ulichokipata kiwe na thamani na kifae kwa ajili yako. Ndio maana akasema lazima ujue kwamba kila nafasi chini ya jua ina vita yake. Mtu akiwa daktari atapigana vita ambazo ziko ndani ya nafasi ya madaktari. Akiwa mwanasiasa, mfano mwanasiasa ili apate nafasi ya kisiasa, kuna vita ambayo lazima atapitia, kuna vita atapiga, na akishinda vita ile anafanikiwa kupata hiyo nafasi. Yaani ukimwona mtu anateuliwa kuwa waziri kwenye nafasi fulani, anakuwa diwani kwenye nafasi fulani, anakuwa mbunge kwenye jimbo fulani, kuna vita amepigana, kuna vita ambayo inahusisha roho yake, mwili wake, nafsi yake na utashi wake. Akishinda anafanikiwa. Kwa hiyo tunajifunza kwa habari ya vita ya nafasi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wake wa 7. Ufunuo 12 mstari wake wa 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Hii vita haikuanzia hapa. Hii vita inaanzia kwenye kitabu cha Isaya. Wakati ambao shetani alikuwa akiangalia kiti cha Mungu, anaiangalia nafasi alionayo Mungu, anaangalia namna nafasi ile inafanya Mungu aabudiwe, malaika wanamwabudu, wenye uhai wanamwabudu, wazee 24 wanaabudu, maserafi na makerubi. Akatamani ile nafasi. Alivyotamani ile nafasi, moyo wake ukajawa kiu ya kuifikia ile nafasi. Na kwa sababu nafasi ile haikuwa wazi, ilikuwa tayari kuna roho iko pale, kuna Mungu yuko pale, na shetani naye anatamani kukaa kwenye nafasi, ililazimika aanze kupigana vita ili kuingia pale.
Na ndio maana Mungu naye kwa sababu anajua manufaa ya nafasi, anajua bila hiyo nafasi iliyoko pale hawezi kumtawala mwanadamu tena, hawezi kuwa na ushirika na mwanadamu, na yale yote aliyofanya akaruhusu vita. Unaweza ukatafakari tu kwa muda wako, kulikuwa na vita mbinguni. Mbingu ni takatifu, Mungu ni mtakatifu, malaika ni watakatifu, wenye uhai ni watakatifu, chote kinachozunguka mbingu ni kitakatifu, lakini kulikuwa na vita mbinguni. Unaweza ukaangalia maisha yako ya kila siku, unatamani uinuke ufike pale, unatamani kama uwe kama mtu fulani, umiliki vitu fulani, unatamani ufanye biashara ifike hatua fulani, unatamani uingie kwenye ndoa na uingie ndoa ya aina fulani na uishi maisha ya aina fulani. Usiamini kwamba utaingia kawaida. Usiamini tu kwamba utajikuta umekaa kawaida. Hakuna hicho kitu cha hivyo chini ya jua hili. Kuna vita. Vita imeanzia mbinguni, vita iko duniani. Tutapumzika wakati dunia na yote yatakuwa yamepita. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, na hii vita ilikuwa ni vita ya nafasi. Mungu anataka nafasi ya kuabudiwa na shetani anatamani nafasi ya kuabudiwa, ikaweko vita mbinguni. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na vita mbinguni. Kwa hiyo hii vita ilikuwa ni ya nafasi. Nataka usikilize mahali popote. Wewe ambaye unanitazama sasa, sikiliza vizuri. Kulikuwa na vita mbinguni. Hakuna maisha mepesi chini ya jua. Ulimwengu wa roho ninaoujua mimi hauna jambo ambalo liko wazi. Kwa taarifa yako, Mungu aliumba vitu vyote mwisho siku ya sita. Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita Mungu aliumba. Baada ya siku ya sita Mungu alipumzika. Maana yake kila unachokitafuta leo Mungu alikwisha kukiumba. Kila unachokitaka uwe nacho leo Mungu alikwisha kukiumba. Ndoa unayotamani Mungu alishaiumba. Anamwambia Yeremia, kabla hujawa ndani ya tumbo la mamako mimi nalikujua, nilikwisha kuandaa kuwa nabii. Maana yake kila kitu kilikwisha kuwepo. Maana yake sasa hivi kutoka hatua kwenda hatua, Mungu haumbi tena. Badala yake Mungu anakupa nafasi, anakupa fursa ya wewe kupigana vita na kisha kuingia. Mungu anakupa nafasi. Ndio maana utaangalia dunia ina mfululizo wa vita. Wanasiasa wana vita, vijana ili aoe vita, mfanyabiashara vita. Kwa hiyo utakuta mmoja anastawi sana, mwingine anashindwa sana, mwingine anaenda anafika hatua fulani ya mafanikio anarudi chini. Kwa nini anarudi chini? Kwa sababu kuna siri ambazo zinahusisha kustawi hazijui. Na kwa nini hazijui? Kwa sababu hajapigana vita. Paulo akasema nimepigana vita vilivyo vyema. Manake hata kazi ya injili ina vita. Hata kazi ya injili ina vita. Ukiwauliza wahubiri wote ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli, wanashare eneo moja linaitwa maumivu, vita. Vita. Kwa hiyo nataka unisikize vizuri. Kulikuwa na vita mbinguni. Sasa ni maeneo gani yanaweza yakaleta vita chini ya jua? Moja, maeneo mbalimbali yanayoweza yakaleta vita. Moja, jambo la kwanza ni kusudi la Mungu ndani ya mtu. Yaani kusudi la Mungu ndani ya mtu peke yake linaweza likasababisha vita. Yaani vile ambavyo Mungu amekuumba na vile namna Mungu ameweka kusudi lake ndani yako, lile kusudi ili litoke linaweza likaleta vita. Yaani lile kusudi peke yake linaweza likaleta vita. Lile kusudi alokuwa amelibeba Yesu lilimletea vita. Lile kusudi alobeba Musa lilileta vita. Unaweza ukawa unajiuliza, mimi nimekosea nini? Mimi ninakosea wapi? Mimi sifanyi nini? Kwa nini napita hivi? Ni kwa sababu ya kusudi ulilobeba. Na kabla hujagundua kusudi ulilobeba, hauwezi kuvuka hiyo vita. Maana kusudi peke yake linaleta vita.
Yaani kusudi la injili peke yake lilifanya mitume wakachinjwa. Kusudi la injili peke yake lilifanya mitume wakafungwa. Kusudi la injili peke yake lilifanya watu mbalimbali wakapitia mateso. Kwa sababu ya kusudi ulilobeba, kuna watu ni wagonjwa wako kitandani leo, wana miaka hawajatoka kitandani, wana miezi hawajatoka kitandani. Kwa sababu ya nini? Kusudi walilobeba, kusudi waliloshika, kusudi waliloitia linapiganishwa. Wanashambuliwa kwa sababu ya kusudi ambalo wamebeba ndani yao. Ninamtukuza Mungu kwa sababu mpaka mwisho wa fundisho hili kuna namna Mungu atakwenda kubadilisha mindset yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wake wa 12. Efeso 6:12. Biblia inasema, tuanzie mstari wa 10. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Manake kule kwenye ulimwengu wa roho kuna taarifa ya wewe ni nani. Kwenye ulimwengu wa roho kuna taarifa ya mtu ambaye mwisho anakwenda kuwa nani. Ulimwengu wa roho wanauona mwisho. Yesu anazaliwa, wanasema amezaliwa mtu ana nyota ya kifalme. Maana yake ni kwamba mtu huyu mwisho wake ni mfalme. Mtu huyu mwisho wake ni mtumishi wa Mungu, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mchungaji, ni mwalimu. Mwisho wake ni mwanasiasa, ni rais huyu, ni waziri huyu. Vita inaanzia hapo. Kuna watu leo wanaonekana ni wabaya, sio kwa sababu ya ubaya wao, sio kwa sababu ya tabia zao. Shetani anajaribu kuwapiga ili waachie kusudi, na watu wengi wameachia kusudi ili wawe salama. Lakini ninachotaka kusema kwako ni kwamba Bwana atakusaidia, Bwana atakutoa. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya vita ambayo mtu anapigana kwa ajili ya nafasi ni kusudi, kwa sababu kusudi ndilo linampatia mtu nafasi. Namna ulivyo ndani yako ndio itakupa nafasi. Kama umeitwa kuwa mwalimu, ukisimama vizuri, lile kusudi la ualimu siku moja litakupa nafasi ya ualimu. Kama leo dunia inapitia matatizo ni kwa sababu kuna watu wengi wamekaa kwenye nafasi ambazo sio za kwao. Amekaa kwenye kiti cha uongozi na ndani yake hajapewa kusudi la uongozi, atasumbua tu. Hata mkimshauri, kwanza mkimshauri ndio anakuwa mbovu zaidi, kwa sababu wakati unamshauri roho yake ndani yake itamuonyesha hatoshi kwenye kipimo, na namna pekee ya kuzuia ni yeye kuinua vita. Yeye anainua vita. Kwa nini anainua? Anainua vita kwa sababu tayari anaona ndani yake hana uwezo wa kutosha lile eneo. Anaweza akawa ni mchungaji, anaweza akawa ni nabii, anaweza akawa mwanasiasa, anaweza akawa kiongozi. Kama ndani yake hajapewa kusudi la uongozi, atapigana kila aina ya vita kuzuia wenye kusudi wasiingie kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kusudi linaweza likawa sababu ya vita ya nafasi. Lakini jambo jingine linaweza likaleta vita ya nafasi ni hila ya shetani. Yaani shetani anaweza akaamua akamtenda mtu hila ili asifike kwenye nafasi yake, au akaamua akaiba nafasi. Kuna watu nafasi zao zimeibiwa. Unashangaa unapita sokoni unamkuta mpiga debe ana ushawishi mkubwa kweli kweli. Yaani amewajaza watu kwenye daladala, wamejaa, ziko ambazo ziko wazi, lakini amewajaza kwenye daladala iliyojaa, wamesimamia mguu mmoja na hawana uwezo wa kutoka ndani ya daladala. Kwa sababu gani? Ana roho ya ushawishi ndani yake, ana mamlaka ya kinywa. Hiki kinywa yawezekana kabisa kitakiwa kimfanya awe mwinjilisti mzuri, awe mchungaji, awaketishe watu kanisani vizuri.
Yawezekana hii mamlaka ya kinywa itakiwa mfanye mwanasiasa aingie bungeni akashawishi watu, ashawishi sheria njema, ashawishi sheria bora, maisha ya watu yabadilike. Lakini shetani ameiba ile nafasi ndani yake, amepindisha ile nafasi kwa sababu ya hila yake. Na hiyo nafasi shetani akipindisha haiachi hewani, anampa mtu mwingine. Ndio wale watu ambao ukilala usiku kila siku huwa unaota huko bungeni, unaota huko ofisi fulani, unaota mwingine huko Ikulu, mwingine unaota huko mahali fulani. Kumbe eneo hilo ndiko nafasi yako inatumika na wewe huko eneo jingine. Na ndio maana nilisema hakuna namna mwanadamu mwenye mwili wa damu na nyama anaweza akafanikiwa nje ya nafasi yake. Ukishatolewa kwenye nafasi yako hauwezi kufanikiwa kwa wepesi. Na yale ambayo yanaweza yakaonekana mafanikio kwako yanaweza yakadumu kwa muda mfupi, na lakini yasidumu kwa muda mrefu, kwa sababu umemiliki kisicho chako. Kuna watu wako kwenye ndoa ambazo sio za kwao. Kuna watu wako kwenye biashara sio za kwao. Kuna watu wako kwenye uongozi nafasi sio zao, wamepindishwa na shetani, wameibiwa nafasi za ndani, wanateseka. Hawa ndio wale ambao kila siku wanasema nilianza biashara ikaanguka. Anaanza biashara ya kwanza inaanguka, anaanza biashara ya pili inaanguka. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja amefanya biashara 10. Alianza akaanza kupika bagia, baada ya bagia akaanza kuchoma mandazi, katoka kafungua genge, katoka hapo kafungua mgahawa, katoka hapo kaanza kutembeza nguo, katoka hapo kaanza kuuza vocha, kaanza kusajili laini. Kila biashara aliyojaribu imekataa. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho hana nafasi. Nafasi yake imeibiwa, nafasi yake imepindishwa, nafasi yake imekaliwa na mtu mwingine, nafasi yake imeshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, hana nafasi. Na ndio maana kwa sababu hiyo nikasema lazima ujue namna ya kupambana vita ya nafasi. Kwa hiyo nafasi, unapigana vita ya nafasi kwa sababu nafasi inaweza ikaibiwa kwa sababu ya hila ya shetani. Lakini pia kuna nafasi nyingine, vita ya nafasi nyingine inatokana na asili tu ya mtu kuzaliwa kwake, namna alivyozaliwa. Asili ya kuzaliwa kwake inaweza ikasababisha vita ya nafasi. Vita ya nafasi, yaani tu asili ya kuzaliwa kwake, namna alivyozaliwa inamletea vita. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 16 mstari wake wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema. Ukisikia neno tena, maana yake iliwahi kuweko. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa, katika siku uliozaliwa. Mstari wa 5, hapana jicho lililokuhurumia ila ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje wa ndani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Asili ya kuzaliwa kwako, umezaliwa wapi? Baba yako alikuwa nani? Mama yako alikuwa nani? Wewe ni yupi? Inaweza ikakusababishia vita. Asili ya kuzaliwa kwa mtu inaweza ikachangia kwa zaidi ya 50% ya mapito ya mtu. Asili ya kuzaliwa kwa mtu inaweza ikachangia kwa zaidi ya 50% mtu afanikiwe au ashindwe. Ndio maana kuna baadhi ya watu walivyojitambulisha tu, mimi ni mtoto wa fulani, wakapata nafasi. Mimi ni mtoto wa rais mstaafu, Mheshimiwa fulani bini fulani. Baada ya hapo, kama mlikuwa kwenye interview, hata interview anaweza asifanye, anapata nafasi. Mimi ni mtoto wa ndugu fulani, mimi natokea mkoa fulani, asili ya kuzaliwa kwako na ardhi iliyotokea, mimi natokea mkoa fulani. Baada ya kutaja mkoa, hata eneo la kulala unaweza ukakosa. Kwa nini? Mkoa uliotoka peke yake ndio unatajwa kwa uchawi. Mkoa uliotoka peke yake ndio unatajwa kwa namna ambavyo watu wanaweza wakatesa watu kwa hila. Yaani ardhi uliotoka na asili yake inaweza ikasababisha vita ya kutosha kwenye maisha yako. Lakini ahimidiwe Bwana kwa sababu damu ya Yesu ilimwagwa kuja kuondoa mateso, kuja kuleta masuluhisho ya makosa mengi na matatizo mengi ambayo mwanadamu inaweza ikawa sababu ya mtu kupata nafasi ya kufanikiwa au mtu kukosa nafasi ya kufanikiwa. Ndio maana kuna baadhi ya watu kwa sababu ya asili yao wanaaminika watafanikiwa kwenye biashara. Kuna watu kwa sababu ya asili yao wanaaminika watafanikiwa katika taaluma. Na kuna watu kwa sababu ya asili yao wakitajwa tu nafasi fulani zinajifunga kwenye ulimwengu wao. Kwa hiyo vita ya nafasi ni miongoni mwa vita ambazo zinatesa watu wengi leo. Ni miongoni mwa vita ambazo zimefanya watu wengi wanalia. Wasomi wanalia, amesoma digrii ya kwanza, amesoma digrii ya pili, amesoma mwingine na PhD, lakini anaishi maisha magumu. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho ni kweli ana elimu, lakini ulimwengu wa roho hana nafasi. Hana nafasi. Au ameketishwa kwenye eneo ambalo hastahili kukaa. Amewekwa kwenye nafasi ambayo haipo, nafasi ambayo itamfanya ateseke, nafasi ambayo itamfanya alie. Biblia inasema na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Yaani unaweza ukawekwa kwenye kiti cha enzi cha shetani, kwenye nafasi ya shetani, ukawekwa mahali ambapo moyo wako utateseka kwa kipindi cha kutosha mpaka apatikane kuhani atakaye kuondoa. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, eneo lolote ulilokuwa umewekwa, eneo lolote ulilokuwa umefichwa, eneo lolote ulilokuwa umeshikiliwa, maisha yako yakazuiliwa, nafasi yako ikaibiwa, kwa jina la Yesu, Mungu akupe nafasi ya ukuu. Mungu akutoe hapo kwenye mateso, akupe nafasi ambayo utapata pumziko, akupe nafasi ambayo roho yako itastawi, nafsi yako itaona amani, nafsi yako itashiba, nafsi yako itamtukuza Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uliyekuwa umeteswa, uliyekuwa umezuiliwa, uliyekuwa umefungwa, maisha yako yamekataa, maisha yako yameharibika, umesoma upati kazi, umejitunza upati ndoa, nafasi ya ndoa imeibiwa. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupe neema uvuke uende hatua nyingine. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana akupe kibali ukaishi nafasi ya ukuu, ukaishi nafasi ya heshima. Nilikuwa nasema ya kwamba kuna malango yanaweza yakamfungulia mtu vita ya nafasi. Jambo jingine ambalo linaweza likamfungulia mtu vita ya nafasi ni pamoja na mtu mwenyewe, ndani yako upoje. Kuna watu ambao nafsi zao zinawashambulia kwa hofu, kila akitaka kujaribu hawezi kuendelea. Yaani kila akitafuta namna ya kupiga hatua inashindikana, kwani ndani yake kuna hofu. Lakini kuna mwingine anashambuliwa na tabia yake ya asili ya ndani. Tabia yake ya ndani inaweza ikamshambulia akashindwa kupiga hatua. Tabia yake ya ndani inaweza ikamshambulia akashindwa kufanikiwa. Tabia yake ya ndani inaweza ikamshambulia akashindwa kustawi, akakosa nafasi. Mfano, mtu ambaye hawezi kulinda ulimi wake.
Ulimi wake haukuchongwa. Kuna watu ndimi zao hazijachongwa. Kila anachoona ndicho anaongea, kila anachosikia ndicho anaongea. Mara nyingi watu wengi wamepoteza nafasi kwa sababu ya tabia. Tabia. Mvuto unaweza ukakusogezea watu karibu. Kama ni mtumishi wa Mungu, upako utakuletea watu. Afu tabia zako zitaamua wangapi wakae, wangapi waondoke. Mvuto ulionao utakuletea watu, lakini tabia yako itaamua nani akae na wewe mpaka mwisho. Kwa hiyo tabia ya mtu inaweza ikawa sababu ya yeye kuona nafasi, kuona kibali au kuanguka asiwe na nafasi. Tabia ya mtu. Sasa ni nini cha kufanya ili utoke? Kwa leo nataka nigusie hapo ili walau upate assignment ya kuanza. Nini cha kufanya ili utoke kwenye hiyo vita? Moja, jitahidi sana kuijua nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Jitahidi sana kuijua nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Na ukijua nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho, utajua namna ya kuomba. Ukijua nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho, utajua namna ya kumtafuta Mungu, utajua namna ya kuishi, utajua namna ya kumtolea Mungu hata sadaka. Yaani wakati utakapoijua nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho, na namna pekee ya kujua nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho ni kusikiliza pia moyo wako. Sio watu wote Mungu atasema nao kwa sauti. Maana kuna watu leo wamedanganywa mpaka na nasema tena utazeeka. Kuna watu sasa hivi wako kwenye maombi wanatafuta kusudi la Mungu juu yao. Aliambiwa usifanye chochote umuombe Mungu akujulishe kusudi lake. Ngoja nikwambie, kuna watu mpaka sasa hivi hawajaoa wanasubia waambiwe kusudi la Mungu, waletewe mke wa kusudi. Kuna watu mpaka sasa hivi hawajajua kazi gani wafanye na hawataki kufanya kazi kwa sababu wanasubiria kusudi. Ngoja nikwambie, anza kufanya kwa kusikiliza moyo. Kuna wakati moyo wako unaongea kila siku. Wakati moyo unaendelea kuongea, utakujulisha kusudi. Yaani kadri unavyoendelea yani ukisikiliza sauti ya ndani, huku unamwomba Mungu, unamtafuta Mungu, unafanya kazi, unajibidisha, unaomba, utatokea kwenye nafasi. Sio kila mtu alijulishwa kwa sauti, sio kila mtu alitumiwa nabii, sio kila mtu aliambiwa ndotoni, sio kila mtu aliona moja kwa moja mimi naenda nafasi, lakini waliosikiliza sauti ya moyo, moyo unasema nini wakati gani, walitokezea kwenye kusudi, walitokezea kwenye nafasi. Ninakuombea neema ya Mungu kuanzia leo, ninakuombea neema ya Mungu kuanzia sasa unaponisikiliza. Moyo wako kadri unavyomtafuta Mungu, Mungu akufikishe kwenye nafasi unayotakiwa kufika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuondolea mipaka kwenye njia yako. Kila hila ya shetani iliyokuwa imeandaliwa kuzuia nafasi yako kwa jina la Yesu itoke. Mishale iliyokuwa imewekwa kupiga ili kuzuia utoke kwenye kusudi la Mungu na usifike kwenye hiyo nafasi, ninatangaza kama kuhani wa Bwana, ninatangaza kwa mafuta ya kinabii, hiyo mishale ivunjike na iachie. Kuta na kingo zilizokuwa zimewekwa kukuzuia, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa moto, kwa radi, kwa ngurumo, hizo kuta ziondoke, hizo kuta zidondoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinulie moyo mkuu, Bwana akuinulie ujasiri, Bwana akuinulie tabia ambayo itakufanya ukakae kwenye nafasi, itakayokufanya udumu kwenye nafasi na ukafanikiwe katika jina la Yesu. Ninatangaza mafanikio juu yako, ninatangaza neema ya Mungu juu yako, ninatangaza kibali cha kiungu juu ya maisha yako. Usibaki wa zamani, usibaki wa jana.
Usibaki aliyeshindwa. Hata kama ulikuwa umelaaniwa kwa laana kwamba hutavuka kwenda nafasi nyingine, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, utoke kwenye hicho kifungo, utoke kwenye huo mnyororo, utoke kwenye hiyo vita, ukapige hatua ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mafuta mabichi, ninaachilia mafuta mabichi yakupe nguvu na kiu ya kuendelea mbele, ukastawi na kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Ubarikiwe. Amen.